Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza.
Mungu anacheka. Unafahamu Mungu anacheka. Akitazama wateule Mungu anacheka. Akitazama watu wake Mungu anacheka. Kila tunapofanikiwa anacheka. Tunapomwabudu anacheka. Kila tunapoimba Mungu anacheka. Akicheka Mungu lazima tufanikiwe. Akicheka Mungu lazima tupate ushindi. Akicheka Mungu lazima tushinde vita. Mungu akicheka kilio kwa adui zetu. Akicheka Mungu dunia inashangaa. Haleluya. Heshima na utukufu vina wewe Mungu. Wacha nikuabudu. Oh, Baba, we Baba, we na Baba. Oh, yeah, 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 yeah. We Baba.
Yanayoinuka ili watu wasikupokee wewe, ninayangusha mbali kwa jina la Yesu aliye hai. Mwaminifu Yesu, kaonekane mahali hapa, jidhihirishe Jehova, tawala mahali hapa. Mwaminifu Yesu, kaonekane katika kiwanja hiki cha Mageta. Mwaminifu Yesu, katawale, ukiachilia ushindi mkuu, ukiachilia uweza mkuu katika uwanja huu kwa jina la Yesu aliye hai.
Basi naomba walioko huko kwenye matenti niwakaribishe watu wote tunapoenda kumsifu Bwana Yesu. Tunaenda kumuinua Mungu wetu aliyetuumba, aliyetupa nafasi ya kuwa wazima, kuwa hai siku ya leo. Karibuni tukamsifu Bwana, tukashusha utukufu wa Bwana, uwezo wa Bwana kwa vinywa vyetu. Haleluya!
Barikiwe sana. Karibu mtumishi wa Mungu. Leta mkono wako hapa. Umpe baraka. Amen.
Amen. Hebu kama unampenda Yesu weka makofi na vigeregere tena. Hebu nililete neno la Mungu kitabu cha Yakobo. Kitabu cha Yakobo. Huyu Yakobo ambaye alikuweko duniani miaka kadhaa iliyopita, miaka ya 2000 Yakobo alikuweko na akamtumikia Mungu wa mbingu na nchi kama tunavyotumika hivi leo mimi na wewe. Lilete neno hili sasa la Mungu ili tukabarikiwe nalo. Kitabu kile cha Yakobo, Yakobo, waraka wa Yakobo sura ile ya 2 na mstari ule wa 14 inasoma mpaka ule wa 17. Biblia inasema maneno haya, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume na ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, kaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo. Mstari wa 19 niongeze. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Amina. Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi, maana tuko pamoja. Pendo wangu uliyeko hapa, tunaishi kwa neema. Yetu ni kwa neema. Ni neema ya Mungu imeruhusu mimi na wewe tuwepo, wala usijivune kwa jambo lolote. Unaweza ukajivuna ukasema yaelekea kwa sababu ninakula mlo kamili, yaelekea ndiyo maana ninaishi. Wengine anaweza akasema yaelekea kwa sababu nimejenga nyumba nzuri na ninalala mahali pazuri, ndiyo maana ninaishi. Hapana, kama mawazo hayo umekosea. Tunaishi kwa neema. Maana yake kuna upendeleo wa Mungu uko mbele yetu. Maana yake kuna upendeleo ambao umeachiliwa ili wewe uwepo. Nilibarikiwa na Mama Happy, aliimba wimbo mmoja, yakaanza kama kutoka machozi ndani yangu. Nikausikiliza ule wimbo ile siku ya jana, nikafika mbali, nakumbuka na mimi nikaikumbuka ajali ambayo Mungu wa mbingu na nchi alinisalimisha kwenye hatari ya ajali ile. Nikafika mbali, nikaona maisha yangu yako kwa neema. Ndio maana ninakuhubiri neno hili, neno la uzima. Naomba lisikie neno hili. Hebu sema amen. Haleluya. Hebu mshangilie Bwana Yesu, wewe unaishi kwa neema kama mimi. Hebu sema amen. Biblia inasema ujumbe wangu jioni ya leo, ujumbe wangu jioni ya leo, iangalie imani ulionayo, ikague imani ulionayo, imani uliochukua, imani unayotembea nayo, kwa kuwa Yakobo amesema maneno haya kwamba mashetani nao wanaamini. Kumbe hata mashetani nayo yanaamini, yanaamini mashetani. Duniani hapa unapoishi, Iko imani, ziko imani za mashetani, nazo zimetapakaa. Baba yake ni shetani mwenyewe, amejificha nyuma ya pazia, lakini amewashikisha wanadamu, wamekamata imani, lakini zingine ni za mashetani. Duniani kuna imani mbili, iko imani ya Kristo Yesu, iko imani ya Mungu aliyoileta duniani kwa njia ya Yesu Kristo, iko duniani. Na katika imani hii ya Bwana wa mabwana ninaihubiri mbele yako, ninainena mbele yako, ninaitamka mbele yako, imani ya kumwamini Yesu, imani ya kumkiri Yesu. Haleluya! Neno hili linasikitisha sana, moyo wangu unahuzunika sana nikisoma andiko hilo kwamba kumbe ziko imani za mashetani. Imani ya mashetani imekamata watu wengi, lakini ndani yao wameshikilia imani ya mashetani. Imani hiyo haitokani na Mungu. Ndiyo maana ujumbe wangu, angalia imani uliyo nayo, angalia imani unayotembea nayo, kwa kuwa duniani kuna imani za mashetani. Wengi wamezibeba imani ya shetani, wengi wameiamini, wengine wameamini, wengine wanasema matendele yale mawaya eti yanawasaidia. Hiyo ni imani ya mashetani. Shetani amehubiri na yeye, shetani ameelekeza kwamba wewe vaa tendele hili, shika tendele hili, shika liwaya hili, litakusaidia. Wapendwa wangu, umedanganyika. Kama uko mahali hapa, nasema umedanganyika. Imani ya mashetani yamefundisha wengi, yamehubiri wengi, na wengi wameshikwa na imani za mashetani, wamekamatwa wengi na imani za mashetani, wamekamatwa wengi na imani ya mashetani. Lakini ashukuriwe Mungu, wahubiri wa imani ya Bwana Yesu wako hapa, wahubiri wa imani wa Bwana Yesu wako hapa. Oh, haleluya! Dunia unayoiona iko chini ya maelekezo ya aina mbili. Dunia unayoiona, aidha ukubali kuelekezwa na Yesu, aidha ukubali kushika neno la Mungu au neno la maelekezo ya mashetani katika dunia hii. Ndiyo maana nasema jambo hili nilipokuwa nalirudia rudia, moyo wangu ulifadhaika, nikaanza kuangalia mashetani yalivyowashika wengi, mashetani yalivyowadanganya wengi. Haleluya! Imani ya mashetani, imani ya mashetani imewadanganya wengi, imewakamata wengi bila wao wenyewe kujua, bila wao wenyewe kutambua, bila wao wenyewe kujielewa. Wako duniani wanavaa nguo sawa, lakini ndani maelekezo yaliyomo ndani ya moyo ni maelekezo ya mashetani, ni maelekezo ya mashetani. Jioni ya leo yaachie maelekezo hayo, jioni ya leo yatupe maelekezo hayo. Hebu sema amen. Hii ndiyo hasara. Wengi wengi tuliombea mama mmoja, binti mmoja, akasema mimi silali mpaka niweke hili linguo jeusi, nalalia linguo jeusi. Imani ya mashetani imemshika, ni mbinti, lakini akitaka kulala lazima alale kwenye Nguo nyeusi, sisi tunalala kwenye nguo ya aina yoyote nyeupe tunalala, lakini wengine wako chini ya masharti hayo. Nasema achia, nasema ikatae imani hiyo, ikatae. Hiyo ni imani ya mashetani, hiyo ni imani ya mashetani. Umeshika imani ya mashetani, iachie. Kwa hiyo yule binti akitaka kulala mpaka tandike nguo nyeusi au nyekundu ndiyo analala, lakini asipotandika siku yenyewe halali, kwa sababu yuko chini ya maelekezo ya mashetani. Mashetani yametoa maelekezo, hata wengine kwa ajili ya biashara zao. Mashetani yametoa maelekezo, yametoa maelekezo. Ni machungaji ya mashetani yametoa maelekezo. Leo yakatae, leo yakatae, leo yakatae, leo yakatae. Hebu sema amen. Yuko mhubiri mmoja hapa, Mama Sila yuko hapa. Yuko wapi Mama Sila? Yeye na yeye alikuwa chini ya imani hizo, imani za mashetani, lakini leo hii ni mhubiri mzuri, anahubiri minadani, anahubiri maeneo mbalimbali, lakini siku wakati alikuja pale alikuwa yuko chini ya hatari nyingi. Wapendwa wangu, kwenye dunia hii usifikiri uko peke yako, ziko imani lakini ni za mashetani. Mashetani yamehubiri. Paulo akasema, Roho anena waziwazi, siku za mwisho zitatokea imani za mashetani, wengine watafundisha hizo, zikatae. Ndio maana unaona hapa tunahubiri, mwingine anaweza akasema, oh, hao nao wanahubirije? Hao nao mimi nawachukia. Nilihubiri maeneo fulani, nikasema, nilikuwa nashuhudia mitaani, baba mmoja akainuka. Tulipokwenda kumshuhudia, nilikuwa na mwinjilisti mmoja, nikafika lile eneo, nikapiga hodi, nikaanza kusema na mabinti walioko pale, nikawaelekeza wanangu, yuko Yesu anayeyapenda maisha yenu, anayetaka watoe kwenye vifungo vya aina mbalimbali. Yuko Yesu ana huruma na maisha yenu, yuko Yesu ana uzuri na maisha yenu, anawaza mema. Jamani, tuna Yesu anayewaza mema, aliye na mawazo ya mema. Sasa baba yao akatokea. Yule baba yao ni Mgota, Wagota unayojua na wewe, Wagota wale. Akatokea akasema, yani mimi hawa walokole hawa huwa siwapendi. Yani lile lijamani kaniambia, yani wewe mchungaji na huyu, mimi huwa siwapendi. Yani halinipendi kwa sababu nasema kweli, halinipendi kwa sababu naliambia katari imani hilo, kataa. Baadaye nikasema, baba vipi? Nikaniambia, wewe mchungaji, sasa mchungaji, hapa leo unafia hapa, unafia hapa mchungaji, ulichila hanaha. Sasa unaiona hiyo nyumba yangu hiyo? Nikanionyesha, nikaiangalia ile nyumba inatoa manyuki, ina manyuki ya kishetani, ina manyuki ya kipepo yako yanazunguka zunguka. Nilishakamata imani, lakini ni imani ya mashetani, imani ya mashetani ya kuliamini ni shetani, ya kuamini ni mzimu, imani ya mashetani ya kuamini matendele kwamba yanakulinda, imani ya mashetani. Mashetani hayo yakatae. Na ukiamini hivyo yanakuua menyewe. Yaani kuna siku utakufa Bila kujielewa mwenyewe. Ni mashetani uliyoyaamini, ni mashetani unayosema yanauza pamoja na wewe hilo duka, ni mashetani. Nyuma ya madawa hayo ni shetani mzima mzima yuko nyuma yake. Nyuma ya madawa hayo ni shetani mzima mzima yuko nyuma ya madawa yake, ni shetani. Okoka! Kama umeokoka mpigie Yesu makofi na vigelegele. Ile baba likaniambia, mchungaji, na waingiza humo ndani ya hayo manyuki yangu yanakumaliza mchungaji. Ulichila hana. Ashukuriwe, ashukuriwe Mungu. Tukainuka hapo hapo leo pamoja na mapepo yaliyoko hapa. Oh, wacha twende kwenye nyumba yako. Tayari yule mwinjilisti niliyokuwa naye alikuwa jasiri kama nini, ameshanyosha na mkono kulielekeza lile jumba. Kwa jina la Yesu, enyi nyuki mlioko hapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, haleluya. Nikwambie kilichotokea. Wale nyuki walihama, wale nyuki walihama, wale nyuki walihama. Mapepo yatahama. Ukimpata Yesu, mapepo yanakimbia, mapepo yanatetemeka, maana Mungu ni mmoja. Mapepo lazima yaondoke, masamva lazima yaondoke, mapepo lazima yaondoke, majini lazima yaondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Oh, katika jina la Yesu kila nguvu lazima zikimbie. Hebu sema amen. Imani za mashetani. Nikashangaa, anasema wakati tunakwenda tunalisogelea lile nyumba, tunasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wewe nyuki. Kushitukia akatushika tena, wewe mchungaji, hebu acheni. Unajua kila mtu, mimi nina leseni kabisa hapa, mimi nina leseni ya kufanyia uga. Hebu acha we mchungaji, hebu basi, mimi nawajua nyinyi, hebu tu basi, nyinyi ondokeni tu, ondokeni tu, na mimi lazima haya yanahama. Kama unanielewa sema amen, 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 amen. Imani za mashetani zimedanganya wengi. Imani za mashetani zinaweza zikachukua ukoo wote. Imani ya mashetani inaweza ikachukua familia yote, inaweza ikabeba ndoa yako. Imani ya mashetani inaweza ikaishika ndoa yako. Ukilala ukiamka unawaza kwamba itakuwaje yule mganga wangu, lakini ukweli ni imani ya mashetani. Nikaenda mahali fulani nikakutana na nyumba imejengwa kama kanisa. Unaliona eneo yani kama hili turubai letu hapa, hii tenti lililoko hapa, eti mlango unatobolewa pale, umetobolewa. Badala mlango utobolewe hapa, sasa mlango umetobolewa hapo. Yani mlango badala ukae katikati umewekewa. Nikauliza hivi vipi? Anasema autoacha kule mfumo elifumule kayomba tokochibonyango tokotolela twakotololela sakala tulitakilwa tokotole kukolole mweli. Nikasema sasa hii nyumba mbona iko hivi? Hapana, mganga alisema ubaba Buhemba. Jamani, jamani, unayenisikiliza, shituka Mtanzania, hizo ni imani zitakupeleka pabaya, zinakupeleka pabaya. Kwa hiyo wakashangaa kweli, wakatoboa ule mlango badala ya kuweka huku yani mganga amesema. Kwa hiyo ile nyumba ni kama kanisa. Yani sasa imekuwa kama kanisa, ule urefu wake kule mwisho wa nani. Ndio usisione nyumba ukaikuta imejengwa namna hiyo. Mashetani yalishachukua, mashetani yanaweza yakachukua.
Nyumba. Mashetani yanaweza yakavamia ndoa ya mtu. Mashetani, dawa yake nimeileta. Neno hili lichukue mama, msaada wako hautapatikana kwenye maelekezo hayo. Jawabu lako halitapatikana kwenye matendele. Jawabu lako halitapatikana kwenye shuka nyeupe, kwenye shuka nyeusi, haliko huko. Na kuhubiri Yesu, na kuhubiri Yesu. Kataa hizo, hizo ni imani za mashetani, zimeua wengi, na kama uking'ang'ania hilo ni shetani, kuna siku moja litakunyoka, litakuharibu, litakuua, usije ukashangaa. Maana waliseseja bebe mwenekele waliseseja aho kasola elitendele lyanelo ukaliseseja le shetani ulinalyo walitula mkono wala hushituki. Nataka niseme na wewe, wewe unayenisikiliza, yuko Mungu anayetawala. Yesu ana rehema na wewe. Hebu sema amen. Najua shetani ni muongo, kazi yake ni kudanganya, na wewe umedanganyika. Kazi yake ni kudanganya, wewe huoni. Alikwambia hilo liwaya la TANESCO, hilo ni liwaya la TANESCO. Alikunong'oneza, alikwambia lono yohokoko aliyo liwaya tu lagowero bebe hokoko hokoko nkulu laliyo liwaya tu. Hivi alipokuwa hayapo haya mawaya hayajatengenezwa, koko nkulu alikuwa ni linili, wala hushituki wala huchangamki. Hayo ni mapepo, hayo ni mapepo, hayo ni mapepo yamekushikilia. Hebu sema amen. Na mapepo hayo wakati mwingine yanaimbiwa na yenyewe kuna kwaya zake, wako wanapiga likwaya la kimashetani, tukuru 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 tukuru, wanayapigia hayo mashetani ili yawavamie watoto wako, ili wasisome, wasimalize shule ya msingi, ili wasiolewe, na wewe umekaa umetulia. Ndiyo maana tumeleta habari njema ni hii, habari njema ni hii, habari njema ni hii. Yesu anaokoa, Yesu anakupenda, Yesu anasamehe dhambi, Yesu anaondoa hayo, lazima yakimbie. Wewe uliyeokoka, hebu sema amen. Hebu mpigie Yesu makofi makubwa. Imani za mashetani wakati mwingine zimekuja kwa njia ya dini, ni imani za mashetani. Njia ya dini zimetokea imani za mashetani. Watu wanadanganywa, wanaambiwa uwe na maji haya, na yale maji unayanunua, hiyo ni business, hizo ni biashara. Unakuta ameshika maji. Hatushiki maji, tunamkamata Yesu aliyetuweka duniani. Hebu sema amen. Imani za mashetani. Yaani watu wanajitahidi, unamkuta mtu ameshika lidasani kama hili, ameshika lidasani. Hebu mmoja nifungulie hapa haraka. Ameshika lidasani kama hili, anaambiwa haya ni maji ya upako, wala hajiulizi haya maji wewe ya upako umeyatoa wapi? Umeyatoa wapi? Umeyatoa wapi mpaka yamekuwa na upako? Huu upako wa eneo gani? Wala hajiulizi, wala hajiulizi. Shituka! Watu waliambiwa watamwamini Yesu. Hatukuambiwa tutaamini maji. Mimi natembea na aliyeyatengeneza maji. Mimi niliyomwamini ni mkubwa kuliko maji, wala sihitaji maji. Namhitaji Yesu, namhitaji Yesu, namhitaji Yesu. Kwa hiyo sasa wanachodanganywa, anakwambia haya maji Ni ya upako. Wewe unamwaga tu, unamwaga tu. Haya, anamwaga sasa. Haya, yananilinda. Siku ya kwanza unamwaga, siku ya pili, haya namwaga huu upako kwenye duka langu. Mjinga wewe, kwa nini usimchukue aliyeyatengeneza?
Hama huko.
Haleluya! Tunamhubiri Yesu ambaye ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ya Mungu. Unamwaga siku hiyo ya kwanza, siku ya pili linakwambia sasa biashara iliyopo ni mafuta, na yenyewe unayachukua 5,000.
Twanga twanga.
Biashara za majinga yaleni sana haya majinga. Yaani wewe na kuhubiri namna hii na jasho linatoka, alafu ukavamiwe huko. Kwa hiyo baadaye kesho yake tena kwenye lijumba. Huo ni uganga, huo ni uganga kabisa, huo ni uganga. Yesu anakaa moyoni. Yesu anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Sema.
Haleluya!
Piga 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 piga. Piga piga.
Kwa hiyo siku ya kwanza anamwaga mwaga namna hiyo.
Amen.
Haya, kwenye duka lake tena akifika kule naweka upako wa baba wa manabii, haya ya uongo haya. Nabii kwa nini asikae mwankayaga huko kama ni nabii? Wanakaa kwenye biashara tu. Kwa hiyo anamwaga kesho yake, haya haya. Yaani hawa jani.
Hama huko.
Haleluya! Kwa hiyo unaendelea hivyo, unaendelea hivyo, unaendelea, unamwaga hayo maji. Ulishaona yakiisha. Mama mmoja nikamwombea pale kanisani, nikamwambia hebu toa ulionayo. Akasema nilienda baba kwa nabii, huyo nabii akaniambia sasa ni kama hii shilingi 60,000 eti inaitwa anointed water. Nikamwambia kwa hiyo ulipewa haya Kwa hiyo mnachoendelea ni nini? Hivyo hivyo baba, unakuwa unamwaga kwenye kitanda. Wakati unamuona yuko hoi, yuko hoi, anaendelea na ugonjwa kama kawaida na maji anayo. Nikasema sasa ni kama hii 60,000. Mwanangu, mbona kwenye kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 8 nasema fufueni wafu, pozeni wagonjwa, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Huu upako wa kununua unaupata wapi? Kwa hiyo kama asiyekuwa na pesa kama bibi zangu hawa nimewaombea jana na juzi hapa, hawaombewi sasa, maana hawana hela. Ule ni uongo, ule ni uongo. Yesu hakutembea na maji, Yesu hakutembea na mafuta, Yesu hakutembea na mchanga. Huo ni uongo, ni uongo. Na ukiona mtu anatoa vitu vya aina mbalimbali, elewa sasa huu uchawi umeanza. Elewa sasa hiki kitu kimeanza. Hebu pigie Yesu makofi kama unanielewa. Sasa fikiria sasa, maji yakiisha, Yesu amemalizika hapo. Kama umeyamwaga yote sasa yameisha. Kwenye chupa kama hivi yameisha yote. Umebaki tupu sasa. Hakuna upako sasa. Kwa hiyo kopo tupu kama hili sasa unabaki hauna Yesu sasa. Nifanyeje? Nifanyeje? Yesu hayupo. Yesu hayupo. Ndiyo maana wanaheri wale waaminio bila kuona. Wanaheri, wanaheri, wanaheri. Amini tu, yote yanawezekana. Yesu hakuwahi kutembea na madumu ya maji kama hawa.
Kutembea na madumu ya maji, hakuwahi kutembea na mafuta. Nguvu ya Mungu hukaa ndani ya mtu. Nguvu ya Mungu imo ndani. Nguvu ya Mungu imo ndani. Nguvu ya Mungu imo ndani, wala sio mavitu yanayoonekana. Maji haya nimeyaweka hapa, yale ni maji sijui yameletwa na wazungu, sijui na Azamu, sijui na Waarabu. Yayo ndio unadanganyiwa, unadanganywa. Lakini Yesu, imani ya mashetani lazima uikatae. Imani ya mashetani lazima uikatae. Imani za mashetani zimeenea, zimekuwa ni nyingi. Utatishiwa cheo cha nabii. Hatutishiwi na nabii, tunatishiwa na mtu anayesema neno la Mungu. Usidanganywe na neno nabii. Wakati mwingine msikie wa Tanzania, tusikilizeni, tusikilizeni na kuletea neno la uzima. Wewe sikiliza upate neema. Yesu hakutembea na mafuta, Yesu hakutembea na maji, Yesu hakutembea na michanga, Yesu hakutembea nayo. Alipofika kwa wagonjwa aliwaamuru, aliwaamuru kwamba mtoke mtu huyu. Hakumpa maji, hakumpa mafuta. Usidanganywe, usidanganywe na imani za mashetani. Mtu mmoja akasema eti hivi ni visaidizi, eti hivi ni visaidizi vya imani. Visaidizi vya imani vya wapi? Huo ni uongo, ni utapeli. Wanasingizia eti Yesu alitengeneza tope, alitengeneza tope. Ndio Yesu alikuwa na magudulia ya matope wapi zamani wa Tanzania? Haleluya! Na watu wote waliokuweko, huyo alikuwa ni ndugu yake Yesu. Akasema, jamani, imani hizi inatembea, naona imani za mashetani zimewajaa wengi, imani za mashetani yamekuja kwa njia hiyo, ni mashetani na wahubiri wake ni waganga wa kienyeji, wa kienyeji. Unasikia wa kienyeji, maana yake hakuna utaalamu wa aina yoyote ndani yako, wewe ndio umeyashika. Duka hilo unauza chini yake, maana yake nini? Siku moja nilikwenda pale sokoni, nikaanza kusema na wamama pale, nikaanza kusema na wafanyabiashara, nikawauliza, vipi, mko salama? Wafanyabiashara mko salama? Na wao wananijua tu. Kafika mchungaji Doto, wenye kunichokoza wanaanza kuchombeza, tumsikilize yule mchungaji anasemaje. Na mimi hapa mmefika hapa, acha tuseme kweli yote. Nikawauliza, hivi kuna mtu hapa anayeuza yuko salama? Nataka nijue aliye salama, aliye salama. Wakasema tuko salama. Nikawaambia nataka nikague kila mtu anapoweka hela ili nihakikishe. Wakacheka wote, wakasema mchungaji, anza kazi yako, anza kazi yako. Waliokuwa wanajiamini amini wakaanza, njoo mchungaji kagua. Wengine wanasema, wanabonyezana tu, wanaonyeshana. Ungepepesukia pale ungeona shughuli iliyopo. Wanasema mwingine akaja akabonyeza, baba mchungaji, hiyo meza ya nyuma yako nenda. Haleluya! Nikafika tu nikabonyeza pale, haya, hebu nione unapoweka hela mama, nione. Kuangalia, ameficha matulatu, ameficha sijui mamika meusi, ameficha. Jamani, hatufichi hayo. Hizo ni imani za mashetani, ni imani za mashetani, imani za mashetani zimedanganya wengi, zimepoteza wengi, zinakokota wengi, imani za mashetani. Wewe shangaa, mtu anatoka hapa anaenda abudu mjini.
Eti jiulize.
Hebu jiulize, hapa hakuna Mungu? Huyu mwenye dharau kiasi hiki ana mapepo kiasi gani huyu? Wewe una pepo, una pepo, acha tu, usidanganye watu, una pepo. Pepo la kwanza ulilonalo ni dharau, ni dharau. Umedharau wachungaji Wote wa hapa, una pepo, una pepo, usidanganye. Imani za mashetani hizo. Mungu eti anapatikana Mwanza mjini. Tunaenda, tunawahi, twende mama fulani, twende, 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 vaa tu, nitakulipia hata hela. Mlipia aje kwa mchungaji Doto hapo. Haleluya! Mlipia aende kwa mchungaji Mboto hapo. Haleluya! Mlipia aende kwa Nyanda pale. Haleluya! Mlipia aende pale Full Gospel kwa nani? Kwa mchungaji nani? Lipia hapo. Mlipia aende
Kwa Mele Thomas.
kwa Mele Thomas pale. Aende kwa mchungaji wetu Aseli pale. Aende. Eti sasa mjini kuna nabii, kuna nabii mjini, yuko nabii.
Omano.
Nabii amekutabiria nini? Tueleze mabadiliko ulionayo kwa nabii wako. Anakunyonya, anakufilisi, utauza kila kitu. Wewe kaangalia walioenda kwa nabii, kawaangalieni, waangalieni muone, waangalieni hawako sawa. Na nikwambie, nabii hakuruhusiwa kuchunga kanisa. Nabii hakuruhusiwa kuchunga kanisa, huo ni uongo. Hakuna nabii aliyechunga kanisa. Hayupo, hayupo, hayupo.
Hayupo
Huo ni uongo. Nabii alikuwa ni jicho la Mungu anayetamka mambo yatakayokuweko baadaye. Basi kulikuwa na makuhani, kulikuwa, unajua watu jamani wanadanganywa hawa. Twende kwa nabii. Ulishasikia nabii huwa ni mchungaji? Ulishasikia mchungaji nabii anachunga? Tuelezane kweli na shetani anayedanganya watu hapa. Hakuna nabii aliyechunga kanisa.
kabisa.
Walikuweko makuhani, walikuweko, ndio waliosimamia, ndio waliosimama kwa ajili ya, walitakiwa watueleze wachungaji. Tunaenda kwa mchungaji fulani. Sasa wewe ukitajiwa nabii unaonekana kama sijui ni neno geni sana. Acha nikuhubiri kweli. Hizo ndio imani. Siku za mwisho kutatokea manabii wengi wa uongo, nao watadanganya wengi. Ni kweli wameanza, wameibuka wengi. Alikuweko Kibwetere pale nani, pale Uganda, akadanganya wengi. Walikuweko watu mbalimbali na wao wakatapeli. Mwaka 2000 watu walitangaziwa kwamba itakuwa ni mwisho wa dunia, tena wakasema tarehe 25. Wengi wakajirundika. Ilipofika tarehe hiyo, wengi walienda makanisani. Nakumbuka yuko mchungaji wetu mmoja anaitwa Mwankemwa, yeye aliokoka mwaka 2000 akaenda kanisani. Ilikuwa saa 1 kamili, maana Yesu waliambiwa atakuja usiku, walielezwa hivyo. Huyu mchungaji wetu Mwankemwa akaenda saa 1 kamili. Mama yake alimhubiri akamwambia, wewe mwanangu mlevi, shauri yako, maana wewe ni mlevi, hebu angalia ulevi ulionao, na Yesu anakuja tarehe kadhaa mwaka 2000. Akaambiwa kila aina ya mitandao yote itazima, itazima yote, itazima yote. Akadanganywa hivyo. Ashukuriwe Mungu, katika uongo ule akajisogeza, akaenda kanisani. Wakafika wakamsubiri Yesu saa 1, saa 2, yeye akawahi mapema. Saa 3 hayuko Yesu. Saa 4 hayuko Yesu. Saa 5 hayuko Yesu. Saa 6 anasema mapambio yaliyokuwa yakipigwa zilipokuwa zinakaribia ile saa 6 kamili, wanasema pambio moja, mtu mmoja alipiga kama wanapiga watu 10. Anasema yani pambio zilizokuwa zikipigwa za matayarisho ya Yesu akanyage. Kufika saa 6 hayuko Yesu, mpaka saa 1 hayuko Yesu. Wakaanza, hivi ni nini tena? Ni nini tena? Hatuendi kwa matukio, hatuendi kwa kuona, Tunaenda kwa neno la Mungu. Tunaliacha neno la Mungu lijenge ndani. Neno la Mungu lijenge. Neno la Mungu litengeneze njia. Neno la Mungu likuponye. Neno la Mungu liangalie. Wala sio wanadamu, tunamwangalia Yesu, wala sio nabii, tunaangalia neno lake lilivyonenwa. Hilo ndio tunaangalia. Hakuna jua saa wala majira. Hatuamini mitume, hatuamini manabii, hatuamini wachungaji. Tunamwamini Yesu, tunamwamini Yesu, tunamwamini Yesu. Naomba sasa tusimame. Njooni pale. Asante mnaokuja, Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Kesho tunamaliza hapa. Kesho tunamaliza. Sogea baba, kijana, sogea.
Ule barabarani, sogea.
Niliombea siku moja mtu ametoka kwa nabii, amejaa pepo nyingi, kwanza za ubishi, yaani ni kupinga tu. Sasa hakuna, mbona tope zipo, mbona? Namwambia hivi, ulimwona Yesu tena ameendelea na matope? Ule ni ufunuo. Nikamwambia ule ni ufunuo, unatokeaga siku moja tu unaisha. Wewe siku zote sasa maji makutulia tu, hauwapi bure, unawadanganya na hela.
Sema, sema, sema.
Yesu amesema tutaomba bure.
Tamka kwa jina la Yesu.
Ndio maana hapa udaiwi chochote, waliopona wote huwa ni bure. Hebu tusogee tena, ongeza kidogo kusogea, endelea tena kusogea kidogo, endelea tena kusogea, endelea kusogea. Wewe kama unanisikia wewe ndio unayesogea sasa. Kama unasikia, lakini kama usikii unahitaji maombi ya ziada, sawa? Kuna mtu hapa ambaye hasikii, huwa hasikii, ambaye unaona kusikia kwako ni kwa shida. Hebu nyosha mkono kama usikii vizuri.
Yupo.
Huwa usikii vizuri, huwa usikii vizuri, njoo hapa.
Yupo, yupo.
Njoo hapa, tutaomba. Tutaomba mwanangu, utaponywa kabisa.
Yupo.
Vizuri. Vizuri. Vijana wenzangu, sogeeni. Unajua dunia na yenyewe inawatamani sana. Ukiona niko na kupembeleza hivi, ndo huaga na nawa hivyo, ambao ndani yake unaweza ukanitema na mate. Sogea. Na siku moja nikakaita kama mtu hivyo sasa. Usiku kakaitwa jina na wachawi. Yo chiba ketene lila kalolo ka ko bisa tu. Aliitwa jina, yani lile la ndani akaitwa Munde. Akaitika be, ila aliposema tu be na sauti ikaenda. Na sauti ikaenda. Ndio akaja sasa mchungaji. Ukiona mtu anakataa, hawa ndio walokole wazuri watarajiwa. Hebu tuwashangilie walokole wazuri. Yaani huwa tukija kuwaombea hata ujazo wa Roho Mtakatifu wanaliaga mpaka ametosha, basi nendaga nyumbani, Mungu amesikia. Analia kweli. Maana inabidi haya yanapigaga kelele siku zote. Mmekuja na imani gani tena na nyinyi? Mungu wa kukusaidia yuko hapa. Na mimi alinisaidia hivi hivi, ilikuwa kama utani utani tu, hivi hivi tu. Mungu huanzisha mambo yaliyo mema hivi hivi tu. Usifikiri mema utayapataje? Utayapata kwa njia ya neno la Mungu. Na mabaya utayapataje? Utayapata kwa njia ya neno la mtu mwenye mabaya. Yaani mabaya utayapata kwa njia ya maelekezo ya neno la mtu mwenye mabaya. Utaona anakushirikisha, twende kwa mademu, twende kwa mademu, yule demu wa mahali fulani. Ndiyo chanzo cha mabaya. Ukifika kwa huyo demu, siku mbili unabadilisha mwingine, siku mbili unabadilisha yule, siku nyingine tatu zijazo makabambalu, siku ngapi? Ila umeanza na neno. Mabaya utayapata kwa njia ya neno, na mazuri tunayapata kwa njia ya neno.
Mazuri ya Yesu Yesu unayapata hivi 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 hivi. Usifikiri watu watashuka kutoka mbinguni waje wakuhubiri wewe tu peke yako. Elo, jidanganye. Wewe unahubiriwa na mchungaji Doto wa hapa hapa Misungwi. Usifikiri utahubiriwa na malaika. Mimi mpaka waje malaika, malaika wa wapi? Malaika ni sisi hapa. Wewe tusikilize, tukikataa kataa, lakini huu ndio ukweli. Huu ndio ukweli ambao unaweza ukalitupa hilo shilungu, hilo pingu likonokono. Unadanganywa mchana peupe na umetulia tu. Unaambiwa huu ni waya. Akugoko huyo. Uoni sasa ni ujinga, zimo humu kichwani. Umeshindwa hata kuelewa huu ni waya. Uelewi kweli. Wahubiri tunahubiri hivi, sisi tuliyatupaga hayo, tuliyakataa, hatukupungukiwa. Matokeo yake Mungu alileta neema. Huwa mimi mpaka huwa napewa tundoto tuzuri twa malaika malaika. Wewe huwezi kutuona hata siku moja. Wewe unaona mamizimu ya kwenu. Mara nyingine nimenyosha teke, mara nyingine nimekenua meno. Ndio unayoshuhudia kuyaona hayo. Nalopela nobujiko. Utakimbia mno na bado. Funika macho yako sasa, inamisha kichwa chako. Hebu nyosha mkono wako kama uko tayari kuokoka. Uko tayari kuokoka, nyosha mkono wako. Yaani uko tayari tu kuokoka. Uko tayari kuokoka. Nyosha tu sana namna hii. Yaani uko tayari, wacha Mungu aanzishe mema ndani yangu. Aanzishe mazuri. Uko tayari. Wanaokataa nao ni watu. Hebu tusogee sasa hapa. Watoto wangu nyinyi tulieni tu hapo, nyinyi mmeshasogea. Tusogee huku sasa, pita tu hivi. Pita tu, wapisheni sasa. Pita kijana wangu. Tena yaelekea ukawa mhubiri mzuri. Umri kama huu. Umri kama huu ni mzuri mno mwanangu. Ukasimama kabisa ukadumu, utampata Mungu. Njoo rafiki yangu, njoo rafiki yangu. Njoo mwanangu. Njoo, njoo rafiki yangu, njoo. Usimsikilize. Kuna wengine ukimwangalia tu. Yaani kuna mwingine ukimwangalia tu huwezi kuja hapa. Kuna watu na viatu. Njoo mwanangu. Na mimi niliokokaga hivi hivi. Njoo hapa rafiki yangu. Si ndio ujana unakuwa sasa vizuri? Njoo hapa kijana wangu. Ndio ule uhandsome sasa unakuwa vizuri.
Amina.
Je, kuna mtu mwingine? Hebu wewe ambaye huwa hulali, ambaye wewe umekuwa hulali, njoo na wewe. Wewe ambaye umekuwa hulali, hulali, unaelewa kabisa, yani silali. Njoo na wewe. Sawa mwanangu. Kama yupo mwingine, ndio. Njoo tu. Unajua kile ninachotamka ninakijua. Sogea kwa pale rafiki yangu, sogea kwa pale na kofia uiweke pembeni sasa. Kesho kama kuna mtu anasumbuka na miguu kesho, lakini hata kama ukienda kanisani maombezi yanakuwa yanafanyika. Nenda, utahudumiwa kwa nguvu ya Mungu. Hebu punguza kidogo hapo hiyo sauti ya nani. Utahudumiwa na nguvu ya Mungu. Unajua iko hivi wapendwa wangu, niwaeleze wakati mnanisikiliza hapa. Wokovu huwa ni kuonyesha nguvu ya Mungu. Yaani wokovu una nguvu ya Mungu. Ni tofauti na masomo kanisani. Yaani unajua dini ni maelekezo tu ya masomo. Dini.
Kanuni yake ni kusema tu upendo wa Mungu na nini na nini. Leo ni somo letu hili, somo la kwanza na la pili. Nendeni na amani. Basi unaona ilivyo tofauti. Sisi kama tulimwamini Yesu hatutaki tuishie hapo. Sisi tunataka tuone nguvu ya Mungu ikimsaidia mtu. Kwa hiyo ni tofauti kabisa na maelekezo ya kidini. Maelekezo ya kidini mkidamu kamoi Yesu, yeah. Hata kama unaumwaga liki limgongo mlidamu kamoi, kuna kitu chochote hapo. Hilo ni dini tu, hilo ni mkataba tu limekushikilia. Tafuta kuona nguvu.
Wamama mwasoke hawa, wamama
Mungu awape neema wapendwa.
mliokoka.
Hebu nifuatisheni maneno haya. Hebu inamisha, ukiwa umeinamisha kichwa chako, hebu dhamiria kuona jawabu.
Wamama njoni. Mama mliokoka.
Dhamiria kuona jawabu. Hapa liko jawabu. Hapa liko jawabu. Hapa liko jawabu. Hapa liko jawabu. Mimi ninachojua, ninajua na Yesu anajua hivyo, maana tuna Mungu aliye hai. Yeye yupo kuonekana na kudhihirika kwa mtu awaye yoyote. Mungu hajakuacha, yuko pamoja na wewe. Lazima kutendee mema, lazima anzishe mazuri, lazima anzishe uzima, lazima anzishe baraka itakayosimama hata kwa watoto wako, itakayosimama hata kwenye nyumba yako. Lazima anzishe baraka hiyo itakayowaangalia watoto wako, badala ya kuona zika kila mwaka, badala ya kuona zika kila baada ya miaka miwili unazika. Sasa hilo pando lisilopandwa na Baba, Yesu amesema ataling'oa, lazima ling'olewe. Hebu sema asante Yesu. Rudia tena, asante Yesu.
Asante Yesu.
Semeni asante Yesu.
Hata huko huko unaweza ukasema tu. Hebu sema tena asante Yesu.
Asante.
Yesu,
Wewe unanipenda.
wewe unanipenda.
Kuanzia leo naomba Yesu
Kuanzia leo
Naomba Yesu
unifungue kutoka kwenye mateso
unifungue
kutoka kwenye mateso ya imani
ya imani niliyokuwa nimeishikilia,
niliyokuwa nimeshikilia
imani ya mashetani.
imani ya mashetani.
ya mashetani.
Kuanzia leo, e Bwana Yesu,
Kuanzia leo
Ee Bwana Yesu
unitendee mema, unisamehe, uniondolee ubaya wangu wote niliyotenda katika dunia hii.
unitendee mema, unisamehe katika dunia hii.
E Yesu, nakiri kwa kinywa.
Ee Yesu, nakiri kwa kinywa,
Hebu tamka sana, nakiri kwa kinywa
nakiri kwa kinywa na kuamini moyoni kwamba Yesu wewe ni Bwana
na kuamini moyoni kwamba Yesu wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
na Mwokozi wa maisha yangu, anzisha mazuri kwenye moyo wangu, anzisha mazuri kwenye nyumba yangu, katika jina la Yesu.
Anzisha mazuri kwenye moyo wangu, anzisha mazuri kwenye nyumba yangu, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Hebu tuombe sasa. Saidieni kuweka mikono sasa kwa Baba, katika jina la Yesu.
Wamama sogea.
Inamisha kichwa tu hapo hapo.
Wamama mliokoka jamani,
Inamisha tu kichwa chako hapo hapo katika jina la Yesu aliye hai.
mama mliokoka.
Ewe adui kwenye mwili huu, ewe pepo kwa jina la Yesu, pepo kwa jina la Yesu uliyeshika maisha yake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai.
Sogea makategile, sogea. Sogea,
Kila agano lolote, agano lolote la adui, agano lolote, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Toka ndani, toka ndani, toka ndani. Wewe uliyeshikilia, uliyeshikilia, uliyeshikilia fahamu zake, uliyeshikilia nafsi yake, uliyeshikilia moyo wake, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Uliyeshikilia, uliyeshikilia, haya, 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 toka ndani, toka ndani, toka ndani kwa jina la Yesu. Uliyekamata, haya, ninakuondoa, ninakuondoa humu, toka ndani kwa jina la Yesu. Nguvu za adui, nguvu za adui, toka ndani, toka ndani, toka ndani. Haya, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Weka mikono katika jina la Yesu aliye hai. Mateso ya kila aina ndani ya mwili, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Mateso ya kila aina ndani ya mwili, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Achia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Hebu nione mama mmoja shika,
Toka nenda, toka nenda, toka nenda, kwa sababu kusamehe.
nyosha masikio yako.
Toka, toka nenda, toka kwa jina
Mateso ya kila aina, funguka. Natamka funguka, funguka usikie, funguka uanze kusikia, funguka kwa jina la Yesu. Nakutamkia kwa jina la Yesu aliye hai, funguka, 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 ngozi ya masikio, funguka kwa jina la Yesu aliye hai, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Ee Yesu, neema yako, neema yako iwe salama, neema yako wape uzima na amani katika jina la Yesu aliye hai. Hebu inua mkono wako mmoja. Baba, asante, neema yako Mungu ikazingire kila mmoja kwa aina yake. Roho Mtakatifu ukazingire, Roho Mtakatifu ukazingire nyumba zao, Roho Mtakatifu kawafunike, Roho Mtakatifu kawafiche na mabaya, matamko ya aina yoyote ya nguvu za kichawi, matamko yoyote ya nguvu za giza, matamko yoyote yaliyowekwa njia panda, matamko yoyote yaliyowekwa gizani, matamko yoyote yaliyowekwa makaburini, katika jina la Yesu. E Yesu, wokovu wako Mungu ukaingilie kati, katika jina la Yesu. Hebu tuseme amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu, amen. Basi uwe mwaminifu siku ya kesho, iweke kimatendo kile ulichokisikia, weka kimatendo, nenda kajionyeshe kwa makuhani hao ambao nimesema hapa, nenda kajionyeshe huko, utaliona tatizo lako, utaona shida yako, utaona ugonjwa wako unaondoka kabisa. Weka kwa imani, weka kimatendo. Imani pasipo matendo inakuwaga imekufa, lakini wewe onyesha matendo ile siku ya kesho. Fanya hivyo na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Amen.